Wewe hani wakina nani? Hebu songa huko kando kidogo. Songa huko, songa huko.
Habari yenu?
Salama sana.
Songa, songa. Ha?
Mko wazima?
Pitia huku tuone.
Naona mmefika.
Mnaona nini na wao? Hao ni wakina nani?
Si hao ni vijana wa mtaa huku kwetu.
Kwa mtaa. Kwani walikuwa wanajua kwa sisi tulikuwa tunakuja huko saizi?
Hao ni vijana wa hapa, wale wenye wanatembea na mandugu
Mlikuwa mnataka nini nyinyi?
Sisi tulikuwa tunaombako tu msaidie hata kama 200 200.
zangu.
We nyinyi kazi yenu ni kuomba tu.
Twende tukaeko na wazee huko kidogo.
Kazi yenu ni kuomba tu.
Pati yako kamea tuende tukae na wazee.
Ha? Kwani hao watu wa kwenu huko wako aje? Kazi yao ni kuomba tu.
Sasa si hao ni vijana wa hii area.
E, wakiwa vijana nifanye nini?
Sasa unajua umeniona na wanajua wewe ni mzee wangu.
Wamekuona. Sasa nikiwa mzee wako sasa kila mtu anakimbia kimbia kuja huko.
Si mseme papa, mlikuwa mnasema aje?
Ha?
Tusaidie yako tu 200 200.
Tulikuwa tunaombako hata kama ni 200 200 tu peke yake. Tuende tukae kwa wazee kidogo.
200 200 mmefanya kazi gani? Mlikuwa mnafanya kazi gani?
Tulikuwa tunaomba tu.
Tunaomba huyu ni dada yetu wa nyumbani.
Mlikuwa mnaomba.
Huyu ni dada yetu tunamjua.
Hivyo akikuja huko kila wakati huwa anawapeanga pesa.
Hapana, sio hivyo.
Eh.
Kitu tulikuwa tunamuombako tu kwa leo tu.
Ni kwa leo.
Mbona mmezoea mpaka mnamuomba pesa? Hivi inamaanisha kila wakati mnamuombaga pesa akikuja nyumbani?
Sasa si uwache tu, hao vijana wanataka pesa.
Wana vijana muende mtafute kazi, muende mtafute kazi.
Wache waende wakawane hii pesa.
Hebu leta hiyo pesa hapa hivi. Hata kwanza hiyo pesa, hiyo pesa kwanza ni yangu.
Si wapatie
Eh? Wewe unasema nini? Tunastahili kuangalia vile familia inaenda, wewe ni kupeana peana pesa tu.
Lakini Papa Mwangi usikuenge hivyo. Hao ni vijana wa hii area.
Hapana. Nyinyi enda tafuteni kazi, enda tafuteni kazi bwana, enda tafuta kazi.
Kwa nini?
Tafuteni kazi. Wako vizuri sana.
Vijana wa Antoni.
Eh? Wako vizuri kabisa.
Karibuni, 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 karibuni. Nimewapokea, karibu, karibu, karibu.
Baba?
Kuna wageni. Sini, kuna wageni. Kuna vijana wako, vijana na shemeji yako amekuja na dada yako. Karibu, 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 karibu.
Wow.
Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Karibu, karibu, karibu.
My sister. Hey.
Habari ya masiku.
Poleni kwa safari. Tuko salama huku.
Wow, nimekumiss.
It's been long.
Nimekumiss.
Shemeji, habari yako?
Oh, thank you, thank you, thank you.
Habari ya masiku.
Mzuri, mzuri, mzuri.
Karibu, karibu, karibu shemeji.
Karibu, karibu, karibu.
Karibu, karibu.
Asante.
Kijana yangu.
Feel at home.
Salama.
Karibu, karibu, karibu baba. Karibu, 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 karibu.
Salama, salama.
Pole safari.
Safari ya
Pole safari.
Asante tumefika.
Karibu.
Lakini shughuli ndio mingi.
Zini, peleka wageni kwa nyumba. Peleka shemeji yako kwa nyumba.
Sawa, karibu, karibu.
Shughuli ndio mingi
Shemeji.
Peleka shemeji.
sana.
Asante.
Karibu, karibu, karibu.
Peleka shemeji yako kwa nyumba.
Karibu, karibu. Sister, karibu, karibu kwa nyumba.
Antoni.
Yes.
Safari namna gani?
Tuko salama.
Mnaishi huko?
Nimesema wacha tukuje tuwatembelee.
Ah, karibu, karibu, karibu.
Yeah.
Karibu, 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 karibu.
Safari imekuwa ndefu.
Karibu, karibu.
Wewe.
Ah, hapa vijana, nimefurahia.
Hata sisi tumefurahia sana.
Nimefika salama. Nimeona msichana wangu bila hali vile alivyo. Nimefurahia.
Mambo imekuwa vizuri sana.
Kabla kama vile ulitoka Tuseri ulipitia ukaona manyumba mwenzangu babako.
Bado sijafika, niliona wacha kwanza nifike huko. Nione vile mko. Hata msichana na yeye pia kukua huko. Alikuwa ameenda South Africa kidogo, ndiye amerudi, na mimi pia nilikuwa huko Australia.
Naona taarifa kidogo kuhusu nyumbani.
Nyumbani wako salama. Wako salama.
Hiyo ndio mimi nataka kusikia.
Wako salama kabisa.
Kwa sababu sasa yeye na mimi tuko kitu kimoja.
Yeah.
Kwa sababu mimi naye nalea, wewe naye nalea mimi mwanangu. Na yeye naye analelea mimi wewe.
Namlea kabisa.
Sasa tuko kama
Yeah. Hiyo ni mzuri kabisa. Yeah. Sasa nilikuwa nauliza, kuna ile pesa nilikuwa nimekutumia miezi 2 iliyopita. Nilikuwa nimekutumia 600,000. Lakini nikiangalia hapa hivi naona ni kama kwamba hakuna kazi imetendeka. Ni nini mbaya? Hata nyumba yenyewe hakuna. Unakaa yani ni kama kwamba wewe una watu.
Nilipanua kashamba huko nyuma kidogo. Nilipanua shamba.
Kweli wewe baba na shamba na unastahili mahali unaishi ukae tu vizuri. Lakini sasa wewe unapanua shamba na mimi nilikuwa na mpango ya kuja kule kununulia shamba ingine. Lakini sasa wewe umeenda kununua tena shamba kwa nini?
Hata umesema hata mate paka imenyonga, sijui uzuri ama utamu. Shamba hata kama hiyo pesa kama ningenunua kitu chochote hali kizuri, afadhali shamba, kwa sababu shamba hata nikifa tazikwa hapo.
Lakini bado hata ukiva hakuna mtu mwenye amekataa. Lakini inastahili pia uishi vizuri. Sweetheart.
Lakini hata kama ni alinunua shamba si kitu mbaya, Papa Mwangi.
Lakini hapana.
Mi naona mzee alifanya tu vizuri.
Aya, we nyamaza, we nyamaza, we nyamaza.
Mi naona mzee alifanya kitu mzuri.
Sasa wacha nikuulize. Sisi tunakuja hapa hivi nyumbani. Tukiingia kutoka pale tuko na gari yetu kubwa. Alafu tunaingia kwa boma yenye iko hivi. Hii kweli ni boma yenye watu gari inastahili kuingia?
Na si unajua vile amenunua shamba hivyo ndio kupanuka sasa.
Hii maneno bana, mimi nilikuwa naangalia tu vizuri, nikakuja hapa hivi nipata hata nyumba inaendelea, alafu mimi ndio nimalizie.
Mzee alifikiria.
Hata nilisema kuwa kulikuwa na ukuta yenye nilikuwa niweke huko. Lakini sasa umeweka pesa kwa mambo mengine.
Hata ingine sio hivyo. Huyu nilikuwa na deni ya shule. Sikuwa nimelipia pesa nilifanyia mtihani, nilikuwa na arrears. Nikakamilishia. Sasa hata kama nimeona kama vile mmekuja hapa, nimefurahia, pengine mtatafutia naye namna yeye na aishi vizuri.
Hii huyu kijana mkubwa sasa ndio unasema kuwa ulikuwa unalipia yeye school fees.
Nime.
Si anaweza toka huko nje atafute vile wengine wanatafuta.
Shemeji.
Eh? Kweli.
Mzee Papa Mwangi.
Shemeji.
Wanastahili kutafuta, hata sisi wengine tulisoma tukiwa tunatafuta.
Nini?
Kwa hivyo wewe, eh?
Shemeji. Shemeji sahi.
Hata angalia vile, eh?
Lakini Papa Mwangi,
Angalia vile hata umeng'ara, eh?
Shemeji sahi hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Hakuna kazi. Tumesoma lakini unanitafutia hata kazi kama uko huko hivyo unaniita. Hata nakaa hata kama nitaosha vyombo. But
Kweli hapa hivi nyumbani huwezi osha vyombo.
naosha tu vyombo kwenu alafu mnanitafutia kazi.
Na zile ng'ombe zenye nilikuwa nimenunulia mzee huko, zile Friesian ziko huko sita. Ziko aje? Zinaendeleaje mzee?
Siko sawa.
Indawa zimekuwa na ndama?
Zimeongezeka.
Zimeongezeka.
Zilikuwa sita, saa hizi ziko 12.
Nani anafanya hiyo kazi ya kuangalia kama kuna nyasi?
Shemeji kazi hakuna.
Hataki kufanya kazi kwa hapa hivi nyumbani.
Sasa hakuna.
Mimi kila mwezi nawatumianga pesa 300,000. Si ndivyo?
Ah, Antonina.
Eh? Sweetheart.
sasa
Antonina.
Eh?
kama ulituma pesa na mzee akaenda akalipa school fees, akapanua shamba, ni shida.
Ah, niaje mzae? Niaje bro? Madam niaje Antonina?
Ah, sasa wow, si umegrow siku hizi.
Mambo. Arada mtu wangu.
Kwani huyu ni nani?
Ah.
Susalamie, huyu ni mtoto wa kasi yangu.
Huyu ni kazini yetu.
Ah, hapana, I don't greet anybody. Huh? I don't greet anyone like that.
Kai,
Kazini yetu.
Huh?
Eh,
No,
ni nini Papa
buda, hakuna hata
it's not good.
Mwangi?
Huh?
kiti sini bwana, ulete kiti man bro.
Huh?
Jeuri, chukua kinini hapo, angalia
Eh.
Kwa nini nakuingia?
tu nini.
I don't greet anyone like that. Huh?
Bwana.
Huh?
Suishi maneno nini mbaya?
Ehe. Alafu sasa niaje?
What is happening?
Mali imetoka kukoaje mtu wangu?
Hmm? Huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wa dada yangu.
Kwani huko watu kweli hawanangi heshima? Watu tu wanakuja na kuingia mahali watu wamekaa.
Sasa heshima ni ya nini tena mzae wangu?
Aliona ingawaje amefanya makosa, lakini aliona dada yake. Unajua walisoma na dada
Najua
Kwani rada ni
yake.
tumekaa muda mrefu bila
gani?
Walisoma
Mi ni brother ya
kuonana.
mimi nilikuwa nawalea wote hapa.
huyu mrembo.
Tumefika tu hivi hatujakata, tunaendelea kutengenezewa chai.
Oya, cheki bazenga.
Yeye ameshaingia kwa, eh?
Cheki bazenga.
Hiyo si mzuri.
Huyo kweli
Cheki
Eh?
mwanangu, acha nikwambie tu, huyu kijana mimi nimelea yeye na huyu alikuwa anasoma, walisoma tu wakiishi hapa
bazenga nikuchape kitu moja.
Ni my cousin huyu.
wote.
Yeah, this is bad manners.
Sasa ni nini mbaya?
Huh? You know I'm very bitter. Huh? This is not how things should be. Huh?
Hii si vizuri Papa
Sorry, sorry basi.
Oya,
Mwangi.
Huh?
cheki mtu wangu.
Yuri, Yuri, hebu amka.
Huh? Huh?
Sasa mzee unataka niende wapi?
Hiyo adoka hapa. Huh?
Unajua
Sasa mimi nimekuja kugotea dadangu hapa hivyo mnaniambia
Sasa umefanya unamtoa nini? Ni nini
Hapana.
nitoke ya nini?
mbaya tena?
Hapo hivi tuko na discussion yetu.
Kwa nini huwa nakukataza
Oya,
Tunastahili kuongea maneno yetu.
zingine roho mbaya
buda cheki.
We don't want this problem.
Hebu rudi ukalie pale hivyo. Mwanzo cheki
Jomba.
Jeuri.
Sikia tu, sikia, sikia, sikia.
nikushorada mzae.
Huyo atoka
Jeuri.
Daka
hapa, huyo atoka hapa.
tabia nimefanya si nzuri
moja.
Twende tu mjomba.
Papa Mwangi.
Cheki mtu wangu.
Hapana.
Acha kwanza niongee na
Kila wakati
Sio mzuri.
huyu.
Jomba, twende tu.
nakukataza tabia mbaya usikii.
Anko cheki.
Wewe ni mimi ni ango ya nani?
Jeuri. Ona,
Ha?
Antonina,
daddy,
Hebu.
cheki.
enda tuna Jeuri
Ah,
Cheki.
muongee na
Mimi
Huyo
yeye.
nilikuwa nasema
Jeuri.
wewe toka hapa, wewe toka hapa.
mzae cheki.
tuachilie papa aongee.
Wewe toka hapa.
Cheki mzae, mi hata sina noma mzae. Hebu cheki.
Simama tu, ongea tu vizuri.
We relax tu hapa.
Ah, simama.
Acha tu nionge.
Oh.
Siwache papa akae chini
Cheki
Ulikuwa unasemaje
aongee
sister.
Jeuri?
Ulikuwa unasemaje?
aseme.
Sini cheki. Acha tu mimi nikae tu niongee na ubazenga tu vizuri tu yani.
Bazenga ni nani? Nani unaita Bazenga?
Cheki anko basi.
Ya, mimi si ango yako.
Oh, sawa basi. Cheki mgeni.
Huyu ni shemeji yako, huyu ni Papa Mwangi.
Oh, cheki shemeji.
Unastahili kuwa na appointment ukikuja mahali.
Ile kitu iko
Kitu gani hiyo?
Lakini hata mimi nimepata, nimeona kumbe hii ni stress.
mazee jo, mi sina wera. Sasa jo mi wanga tunafanyanga tu vibarua tu pale nje, lakini mtu wangu hata ukiangalia tu hali yenyewe ni noma jo.
Ongea Kiswahili sanifu, mimi sikuelewi hiyo maneno naongea. Huyu anasema nini?
Okay, nilikuwa namaanisha tu
Si ni kuomba anataka
cheki Antonina,
Anaomba nini?
umtafutie kazi.
Anataka kazi.
cheki dada,
Can you do translation?
sister cheki.
I don't understand what he's saying.
Kwa nini hutaki kuelewa?
Sister
Anataka kazi.
Sielewi.
cheki. Mimi nilikuwa naomba tu hata kazi tu ya kusaidia tu mzae tu kwa
In-law, anataka kazi.
Huyu ni my
Wewe
shamba tu.
cousin, usimfanye hivyo.
unasema kuwa nataka kazi, wewe kazi yako ni gani?
Kazi yoyote tu. So long as hata nikiishi na nyinyi huko,
Hiyo kazi yenye anaomba wewe unastahili kufanya hiyo kazi.
Eh man jo, acha kuwa na hiyo roho mtu wangu. Acha kuwa na roho ngumu mtu wangu.
tusaidie.
I'm ending this discussion here. Ni kama naona sasa ni kama mmeanza kunikasirisha, mmeanza
Sio discussion mtu wangu. We niambie tu cheki
Sasa
kunikera, eh?
bazenga ona.
Mmeanza kunikera.
mbona hutaki shemeji yako
Eh.
Twende, twende.
akuelezee usikie
Eh, akuwe na appointment,
Ni sawa.
ni nini?
akuwe na appointment, akuwe na appointment,
Ni sawa.
Chukua tu nini
Cheki.
akuwe na appointment.
hapo, chukua tu twende.
Eh?
Pole buda, pole
Twende twende.
Hii discussion bana, eh?
buda. Kani
Wewe toka hapa, toka hapa, toka hapa.
nimekosea.
Eh?
Sawa basi, acha mimi niishie.
Wacha, Jeuri, wacha tu.
Ah, jeuri wewe nawe acha.
Ah, wewe toka
Sawa,
Jomba.
hapa.
Sawa.
Sawa tu.
Eh?
tuonane mtu wangu.
Sawa tu, sioni
Jomba twende.
Sawa
Haya,
mbaya.
mzae.
Eh?
haya jomba.
Haya.
Anyway,
Tutaonana.
Sawa mtu wangu.
Anyway, I'm very much irritated. Huh?
Ni sawa.
I don't see even there is a reason here.
Lakini wacha nikwambie Papa Mwangi, usifanyenge hivyo.
No, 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 no.
Unajua hapa ni kwetu na hao vijana tumelelewa nao.
Get the point. Get the point right. Get the point right. Baba, I'm just leaving. I'm not even in my moods. Huh? You know what I expected to be here?
Nini mwana, nini shida iko wapi mwanangu?
No. Let me go.
In-law usiende.
Sasa nini unafanya?
Okay, we'll talk over the phone.
Shemeji usiende.
We'll talk over the phone, okay?
Unajua hapa kijana wangu, hapa ni sawa.
We'll talk over the phone, okay? Huh? Yeah.
People behave that way.
People should have courtesy.
No.
They should not be coming to other people's meeting, family meetings like
No. It is just a
Kaa chini, huyu ni
that, okay?
request, please.
No.
papa, kaa
No.
Do this.
chini uongee. Sasa unasimama.
Sasa mimi nimekasirika.
Antonina, ngoja. It is just a request.
Kitu iko ni mimi nimeenda, wewe baki na watu wenu, tutaongea baadaye.
No, it is a request.
In-law usiende.
No.
No, mimi.
In-law usiende.
Sasa ni nini unafanya Papa Mwangi?
My son in law.
Usiende.
Sasa nilikuwa nasema sweetheart, hapa hivi ile choo nilikuwa nataka ijengwe. Jengo vizuri tu hapa na waweke in a way that watoto wasiingie ndani. Na nataka ifanye tu kwa siku mbili.
Si mimi nilikuwa nafikiria wangeweka pale.
Pale.
Unajua hapa ni karibu sana na jikoni.
Jikoni. Hii jikoni lazima watabomoa hii hapa hivi watabomoa.
Wangeweka pale.
Mwanadada Antonina, habari?
Oh. Ah, sasa wow, habari ya miaka.
Salama kabisa, mko wazima?
Kwani leo kuna
Niko salama kabisa.
Wow.
shida gani?
Karibu nyumbani kwanza.
Ni kama karibu wapi?
Si usalimie nini?
Karibu nyumbani.
Nyumbani wapi?
Karibu nyumbani.
Hapana. Unaniona mimi na wewe
Mwanadada Antonina.
Si usalimie shemeji yako.
wewe unaona mimi tunafanana na wewe? Nasema kwa ni kama hapa
Mwanadada.
Lakini Papa Mwangi saa zingine usiwe una act hivyo. Huyu ni shemeji yako.
wacha wewe, sikiza vizuri.
Huyu ni mkwasi wako.
Sikiza vizuri. Unajua usinikasirishe. Sikiza vizuri. Nisikize, unisikize vizuri. Sawa? Nilikuwa nasema kuwa hapa hii choo ilikuwa iwekwa hapa, huko hii jikoni kubomolewa. Sisi tunasema kuwa nyumba ya mzee itawekwa pale huko.
Na si usalimie mwenye nini shemeji yako ndio tuendelee kupanga.
Tumekuja tuanze kusalimiana hapa hivyo ama tumekuja kufanya project?
Sasa hata kama tunaongea mambo ya kujenga choo nini, si hao ndiye natakana washughulike.
Bwana mimi toka hapa. Enda pale, nitakuja kukusalimia baadaye. Sawa?
Sasa wacha nikwambie Papa Mwangi, heshima si utumwa.
Shemeji. Shemeji. Nilikuwa nataka nikuombe hivi.
Huyu ni mtu wako na huyu ni shemeji yako.
Hata
Sikiza kwanza.
Hata hii choo yenye unasema ijengwe.
naweza kuwa mtu wako wa mkono.
Unajua mimi nitakasirika na nyinyi.
Ninaomba shemeji tafadhali.
Sikukuja hapa hivi maneno ya introduction.
Tafadhali. Tafadhali shemeji, ninakuomba.
Nimekuja kuangalia kitu yenye tunafanya hapa tumalize.
Nakuomba. Nakuomba, niko na bibi na watoto 9.
Mimi unanijua?
Nimelemewa na school fees.
Mbona ukufanya family planning?
Nakuomba tafadhali.
Mimi ndio nilikuwa nimekuambia wewe endelea
Sasa hiyo ni nini unasema?
Naomba tu tafadhali.
kuzaa. Eh?
Hata mnisaidie tu, mnipeleke hata Nairobi, mnipatie hata kazi ya attendant mortuary peke yake.
Mimi sina mochari.
Na hapo Kenyatta.
Kenyatta mimi sijui mtu huko.
Dadangu Antonina, mnisaidie haki.
Unaona Papa Mwangi, huyu ni mtu wa hii area.
Mnisaidie.
Na ni mtu amesoma, alifanya form 4. Hana kazi ya kufanya.
Shemeji nakuomba.
Tunaweza saidia yeye tupeleke Nairobi aende atafute kazi.
Kwa hivyo kaona kuwa huko Nairobi mimi ndio niko na kazi ya kupeana.
Hebu kuja hapa tuongee kwanza, wachananga na mambo yako.
Ha? Eh? Hakuna maneno mengine
Hebu
Naomba shemeji.
tunaongea.
kuja uone.
Mimi nafikiria kuwa tumemaliza kazi.
Unaona huyu, hebu ndugu yangu simama hapo kidogo kwanza tuongee na yeye.
Eh? Unasema? Eh.
Au ni mashemeji zako. Nao ndio inafaa kukusaidia hata hii kazi ya choo vile unasema. Sasa ukikuwa mkali kwa kila mtu, kwa kila mtu, nani atatusaidia hapa?
Nilikuwa nauliza kuwa alikuwa anataka kwenda Nairobi ama alikuwa anataka kazi ya ku
Yeye alisema yeye amefanya form 4 hakufanikiwa.
Hakufanikiwa.
Sasa kuna wakati alikuwa amenipigia simu akaniambia kazi yote ikipatikana tumuitie.
Sasa ni kazi gani ulikuwa unataka apewe?
Unaona? Na sasa hicho vile unasema si hata tunaweza pia yeye afanye.
Hapana, mimi nataka kuleta professionals. Sitaki mtu akuje kuanguka huko ndani alafu ikuje kuwa ni kesi hapa. Nataka kuleta professionals, wakulima mashini kuje ilime, tumalize wajenge. Kwa hivyo hii maneno mengine wananiambia tupeane watu kazi hapa.
Lakini sasa hata kama ni hivyo, hao ni watu wako na ni watu wangu.
Kweli wacha nikuulize.
Wacha kujionyesha hivyo.
Hapana, hapana.
Unafanya watu wanakudharau.
Msianze kuletea ujinga kama hiyo. Mimi nimekuja kufanya kazi hapa, nimalize kazi yenye nimekuja kufanya hapa, nienda.
Kwani mimi nilioleka kwa mtu ama nilioleka kwa pepo? Ni nini wewe unaniaibisha kwetu?
Usianze kuongea vibaya hivyo. Ukianza kuongea vibaya hivyo, utakuja na miguu. Utakuja na miguu. Mimi naenda.
Sasa ni nini unajaribu kuonyesha huku kwetu?
Mimi utakuja na miguu. Eh?
Shemeji.
Nimekuja kazi yenye tulikuwa tunataka kufanya tumemaliza. Kuja tuende.
Shemeji, pole nimekusumbua.
Kuja tuende, kuja tuende, kuja tuende.
Pole nimekusumbua shemeji.
Eh?
Nimekusumbua pole.
Sasa ni nini unafanya wewe?
Mimi si shemeji yako, mimi si shemeji yako.
Pole
Si ukuje
Eh?
nimekusumbua.
Mimi si shemeji yako.
tumalize mambo yenye tunaongelea.
Kama wewe hutaki kuja, utatembea mguu kuja Nairobi. Mimi nimeenda.
Sasa hiyo ni nini unafanya?
Nonsense.
Hey, aki wasese nanyi kwa mimi nilipata mwanaume mwenye si mwanaume.
Mwanadada, umepata mwenda simu si mwanaume.
Huyu mtu sijui ni nini mbaya.
Eh? Lakini nashukuru Mungu.
Acha tu niende tutaonana.
Wewe si ulikuwa unatetea ndugu yako?
Sasa ni nini visirani? Mbona unaingia kwa gari?
Sikutaki. Rudi huko na usiwahi, sitaki kukuona. Na huko hii ndio mara ya mwisho mimi nitakuwa nakuja huko kwenu.
Wacha ujinga saa zingine. Hii ni tabia gani yenye unaonyesha kwetu?
Toka uende kukaa na ndugu zako huko.
Mwanadada, bye.
Eh?
Bye, mfike salama.
Toka toka toka, toka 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 toka.
Sawa.
Hata kwanza kuna wapi sanitizer, unastahili kuosha hizo mikono.
Sasa watu wakigusa gari ni shida.
Sanitizer. Ah, hapana, I don't want nonsense.